Ukizungumzia muziki wa hip hop alafu usipomtaja Rashidi Makwilo, wewe utakuwa unamkosea sana. Katika waasisi ambao wamefanya makubwa sana kwenye gemu ya muziki wa hip hop ni pamoja na Rashidi Makwilo ambaye anafahamika kama Chidi Benz. Chidi Benz amefanya makubwa sana kwenye muziki wa hip hop na kuweka kwenye ramani ambao sasa hivi uko hapo. Sasa hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu nyingi sana kutokana na maisha ambayo alikuwa akiyapitia Chidi Benz, kutokana na kudaiwa mara kwa mara kutumia mihadarati na hata kudhoofisha afya yake. Na jitihada zilifanyikaga nyingi sana kuhakikisha kwamba Chidi anarudi kwenye afya yake na anaendelea kufanya muziki wake. So far alifanyiwaga mazingira akawa sawa, lakini baadaye ikaonekana kama amerudi tena kwenye matumizi ya mihadarati na hata afya yake ikaonekana kudhoofika tena. Lakini baadaye tena Chidi ikaja kuonekana kama vile amesepa, yuko South Africa. Watu wakawa wanajiuliza Chidi South Africa ameenda kufanya nini? Kuna kule tukaja tukapigiga naye story, Chidi akatuambia kwamba South Africa amekwenda kwa ajili ya mbeshe zake tu na maisha yake mengine na muziki wake. Ushansoma eh? Sasa hivi kuna picha ambazo zinasambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya Chidi kurudi kutoka South Africa na mwili wake unaonekana kurejea vilivyo, yani amejaa hivi na ana tattoos nini, umeona sasa hivi anaonekana smart sana. So design kama vile Chidi mwili wake umerudi na amerudi rasmi kwenye game, na tutegemee makubwa sana kutoka kwa Chidi Benz. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Enjoy.